Wanaolewa, alafu wanaachika, alafu wanaoa, alafu wanaachika. Ndio maana Biblia hii inazungumza kwamba siku za mwisho hizo, siku hizo kutakuwepo nyakati za hatari kama vile ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Watu walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa, walikuwa wanaachika. Unaposoma kitabu kile cha Warumi kinasema kwamba watu wakavunjiana heshima yao. Heshima ikavunjwa.
Amen.
Ilipovunjwa heshima, wanaume wakaanza kuoa wanaume wenzao, wanawake wakaanza kuolewa na wanawake wenzao. Kwa nini? Kwa sababu heshima imevunjwa. Na baada ya kuvunjwa heshima, kitu gani kimetokea?
Mm.
Umetokea unyama. Watu sasa wanaishi kama wanyama. Heshima hakuna, mipaka hakuna, watu hakuna kuheshimiana. Ndio siku za mwisho hizi, mpaka panyarodi wanatokea. Watoto wa miaka 12, 13 wanaweza katikisa mji. Wapi na wapi?
Mm.
Haiwezekani. Watoto wetu wa miaka 15, 12 watikise hii nchi. Watoto wadogo. Tuko siku za mwisho. Hii ni roho ya shetani. Ni roho gani? Ni roho gani? Ni roho ya shetani. Kwa hivyo ni kwamba lazima kuwafundisha watoto, kuwalea watoto, kuwakemea watoto. Mtoto lazima kukemewa.
Amen. Amen.
Lazima mtoto akemewe anapoleta upumbavu mbele yako baba, mama.
Mm.
Huyu mtoto kahaba changu ndoa, anatembea uchi, baba unaona, mama unaona. Anakuletea wanaume mbele yako, anafanya vitu vya kipumbavu, vya kijinga, unaona. Ni hatari.
Mm.
Piga makofi kwa upige makofi.
Amen.
Mbona hampigii makofi?
Nauma hiyo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo lazima kujilinda, lazima kusimama katika wokovu, lazima kutunza wokovu wetu. Na watoto mnaosoma shule lazima kuweka bidii kusoma. Soma sana, soma sana, usiogope kusoma. Vumilia. Vumilia tu. Vumilia tu, kwa sababu ulimwengu huu, dunia hii imekaa vibaya. Kwa nini watu wanafanya mazoezi? Wanakimbia. Unajua maana yake? Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba kipindi cha